Shirika la Viwango nchini TBS limeendelea na kampeni yake ya kutoa elimu kwa wananchi mkoani Mbeya. Lengo ni kuwajengea uelewa namna ya utaratibu wa kupata alama za ubora sambamba na utaratibu wa usajili wa bidhaa na majengo. Debora Haule ni afisa masoko kutoka makao makuu akiwa soko la Sido jijini Mbeya, amekutana na wananchi mbalimbali na kutoa elimu.
Kuu la kutoa elimu ni kuweza kuwafikia wananchi kwa ujumla, wananchi wa kawaida waweze kujua majukumu ambayo anafanya Shirika la Viwango Tanzania, lakini vile vile kuweza kuwasaidia namna gani ya kutambua bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora na TBS, lakini pia tunawafahamisha wananchi umuhimu pia kwa nini sasa watumie bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na TBS. Lakini katika eneo lingine kwa wananchi wa kawaida tunawasisitiza matumizi ya bidhaa ambazo wanaponunua bidhaa waangalie muda wa matumizi katika bidhaa ili kutumia bidhaa ambazo ni bora na salama. Changamoto kubwa ambayo tumeiona kwa wajasiriamali ambao tumewatembelea mpaka sasa, kwa nini wameshindwa kuthibitisha ubora wa bidhaa zao? Wengi wanasema changamoto ya kutopata elimu. Na ndio maana TBS kwa kutambua hilo tumeamua kwenda mtaa kwa mtaa ili kutoa hiyo elimu ili waweze kupata. Na wenyewe umewasikia pale wanasema kwamba baada ya kufikiwa na elimu wanashangaa kwamba ni bure. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wajasiriamali zaidi na zaidi, na pia huko mtaani wasitishane. Kwa wajasiriamali wadogo hakuna gharama yoyote.
Matarajio yetu ni kuwafikia wajasiriamali au wananchi kwa ujumla wapatao 10,000 ili tuweze kukamilisha utaratibu wetu wa kutoa elimu kwa mkoa huu wa Mbeya. Kwa hivyo tunawapitia wajasiriamali wa sokoni, lakini pia tutawapitia wale wa viwanda vidogo na wale wanayepatikana maeneo ya stendi kwa lengo la kufikisha elimu hiyo.
Awali nilikuwa sina elimu yoyote kuhusiana na usajili wa bidhaa na nilikuwa sijui tunawapateje na ni namna gani ambao naweza kupata huduma hii ya TBS. Lakini sasa nimeshukuru kwa sababu wamekuja, wametutembelea, tumepata elimu hii. Kwa hiyo tutaweza kuwafuata katika ofisi zao na kusajili bidhaa zetu.
Elimu tunayopata kutoka TBS imekuja wakati mzuri, ni wakati sahihi. Kwanza inasaidia mfanyabiashara na mnunuaji kujua kwamba bidhaa anayoiuza na anayotumia imethibitishwa kutoka TBS, Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii elimu nzuri ambayo inakuja, imeendelea kutusaidia tujue kwamba kila tunachokiuza sasa, kwa mfano sisi wauza mafuta, tujue kabisa kwamba mafuta tunayoyauza yanatakiwa yana nembo ya TBS, lakini pia hata mnunuaji anapokuja kwangu kununua bidhaa ajue bidhaa hii ina ubora na imehakikiwa na TBS.
Hii swala la TBS ni swala ambalo linatujia sasa hivi. Kwa mara nyingi hapa sisi hatuna nani ya TBS. Labda kama serikali inahamasisha TBS, kuwe vikao kwanza kwa wasindika mafuta. Nashauri serikali kae na wasindika mafuta waweke vikao kusambaza hii TBS. Hii TBS itawasaidia watu kwa manufaa yetu, itatusaidia kwamba tunatumia vitu ambavyo ni bora. Sababu gani? Hizi mbegu za alizeti zinakuja tofauti tofauti. Kuna mbegu zinakuja zinakuwa nzuri, kuna mbegu zinakuja zinakuwa chachu. Sasa zikipita kwenye ukaguzi, itatokea kwamba mafuta fulani yanaruhusiwa kutumiwa, mengine hayaruhusiwi kutumiwa.